Mahakama ya kijeshi katika kambi ya kikosi cha 78 Battalion iliyoko kaunti ya Isiolo hii leo imesikiza kesi dhidi ya sajenti mmoja wa kijeshi anayekabiliwa na mashtaka ya kupokea pesa kinyume cha sheria kutoka kwa mwananchi aliyewaahidi kuwapa nafasi katika shughuli ya usajili wa makurutu. Sajenti Andrew Muoki anadaiwa kuwadaa Edwin Kinyua na baba yake Muriithi Kinyua kima cha shilingi 100,000 ili atoe nafasi za kazi, huku Nelson Kabwere Mandela akithibitisha kumpa shilingi 180,000.
Kwa mara ya kwanza kamera za wanahabari ziliruhusiwa katika kikao cha mahakama ya kijeshi, ikiwa ni kesi dhidi ya mwanajeshi huyu mwenye cheo cha sajenti anayedaiwa kuwalaghai wananchi na kupokea pesa kutoka kwao, akiahidi kuwapa nafasi katika shughuli ya usajili wa makurutu. Muriithi Kinyua, mwananchi aliyehadaiwa, alitoa ushahidi wake mbele ya mahakama akidai kumpa Sajenti Andrew Muoki mwenye umri wa miaka 44 kima cha shilingi 300,000 baada ya ahadi kuwa mwanawe Edwin Kinyua mwenye umri wa miaka 21 atapata nafasi katika kikosi. Mashahidi hawa wakieleza mahakama jinsi Muoki alivyowaeleza watume pesa hizo katika akaunti yake ya kibinafsi. Kwa upande wake, shahidi wa pili kwa jina Nelson Kabwere Mandela anadaiwa kulipa kima cha shilingi 180,000 akiahidiwa kazi ya kijeshi mnamo mwaka 2019, lakini hilo halikufanikishwa. Hata hivyo, mlalamishi huyo hakuwa mahakamani kwa kile kilitajwa kuwa sababu za kiafya na anatarajiwa kutoa ushahidi wake hapo kesho. Mahakama hii ikielezwa kuwa mwanajeshi huyu ana mazoea ya kuwahadaa wengi na kuna uwezekano kuwa waasiriwa ni zaidi ya wale walioko mahakamani. Sajenti Muoki anadaiwa kutekeleza ulaghai huu katika ofisi yake iliyokuwa katika makao makuu ya jeshi jijini Nairobi. Idara ya jeshi imesisitiza kuwa hakuna ada yoyote inayolipwa katika shughuli ya usajili na yeyote anayetoa au kupokea hongo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.